Ni katika mwendelezo wa kuhakikisha kwamba unaendelea kuzipata zote kali kutokea ndani ya Dream Online TV, lakini niko hapa kuhakikisha unapata habari kutokea viwanja tofauti tofauti. Bana, hii hapa ni Dream Online TV, channel pekee inayoweza kukata kiu yako ya habari. Bana, naitwa Rehema Kavisha ambaye niko hapa kwa dhamana moja tu ya kukupa wewe habari. Lakini on my table nina habari inayomhusu Julio, ambapo amesema kwamba Wabrazili waliokuja Simba wamekuja kutalii. Ebana, aliyewahi kuwa mchezaji wa Simba Jamhuri Kihwelo almaarufu kama Julio amesema kuwa kikosi cha timu hiyo juzi kiliingia kucheza na UD Songo wakiwa na matokeo ya msimu uliopita. Julio amesema kuwa wachezaji wa kikosi hicho waliingia wakijiamini kwa kuichukulia Songo kama timu ya kawaida, lakini badala yake imepelekea kutolewa kwenye mashindano. Katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa, Simba na UD Songo walimalizana kwa matokeo ya 1-1 yaliyokuwa na faida kwa wapinzani ambao walisalia kwa faida ya bao la ugenini. Aidha, mbali na kusema hilo, Julio amesema pia hakuna wachezaji kutoka Brazil waliokuja kucheza Tanzania kwa ajili ya kuchezea soka. Ebana, ameeleza kuwa Brazil watatu waliosajiliwa wamekuja kwa ajili ya upigaji na kutalii, na akieleza kuwa kuna watu watakuwa wamekula pesa. Hakuna Brazili anayeweza kuja kucheza soka Tanzania. Watu wa huko wana malengo ya kucheza soka la mbele zaidi. Hao wamekuja kutalii tu na si wachezaji mpira. Subiri mtaona. Hayo yalikuwa ni maneno ya Jamhuri almaarufu kama Julio. Bana, mimi nimemnukuu alichokisema, ndo kama hivyo amesema wamekuja kutalii na amewaahidi mtaona. Lakini kama wewe ni mfuatiliaji, nadhani utakuwa umeshajionea mechi kadhaa hakuna Mbrazil hata mmoja aliyeweza kuanzia first 11. Tunaambiwa tu mwingine ni majeruhi, lakini wengine wanakaa bench kuangalia nini wenzao wanakifanya, kitu ambacho wengi hawakutarajia. Waliamini kwamba wamesajiliwa wachezaji machachari na wazuri kutokea Brazili, kitu ambacho pia kilipingwa na wengi kwamba hakuna Mbrazili anaweza kutoka Brazili kuja kucheza soka Bongo. Hiyo imekaje? Dropisha comment hapo chini kwenye comment section na sisi tutapita nazo live kabisa. Naitwa Rehema Kavishe. Shukrani kwa kutufuatilia na kuendelea kuwa mwanafamilia.